Habari za leo ndugu jamaa na wote mnaonifuatilia katika kurasa wangu huu wa YouTube. Basi kama ndio mara yako ya kwanza, ninaomba uweze kusubscribe hapo kengele upande wa kulia utaiona hapo, gonga kengele hiyo, basi utakuwa unaweza kujipatia vipindi mbalimbali na masomo mazuri yenye faida mbalimbali ambayo atakusaidia wewe kujikimu katika maisha yako na mambo yako kwenda vizuri vile unavyotaka. Na kitu cha kwanza, wote tuna nyota za kufanya tukapata mafanikio. Hakuna mtu mwenye nyota mbaya na nyota nzuri. Wote tuna nyota nzuri, lakini ukizijua kuzitumia nyota zako vizuri, utafika pale unapotarajia. Na pia ukijua kutumia malaika wako, maana kila mtu ana malaika wake anayemsimamia katika ulinzi. Sasa huyo malaika inatakiwa umwamrishe akusaidie katika masuala yako, maana anakulinda. Pia umwamrishe akusaidie katika utafutaji wako uwe mwepesi. Siku moja nitawaletea somo la namna hiyo, na nitawaletea malaika wa kila nyota. Kila mtu ana malaika wake mlinzi, kufuatana na siku aliyozaliwa, kufuatana na tarehe yake na mwezi wake, na ana malaika wake, na ni njia zipi za kumfanya malaika huyo akawa karibu. Pia kuna mihuri yake ya kimalaika ambayo huyo mtu anatakiwa awe nayo ili iweze kumsaidia na akafanya maongezi na malaika wake huyo. Njia zipo nyingi na zipo mambo mengi kweli kweli. Sasa wewe endelea kulifuatilia. Malaika wako wengi wengi wengi, lakini maarufu tunawajua wachache, kina Jibrili ambao ni Gabrieli, kuna Mikaeli, kuna Israfili, hao ni ambao tunawajua sana, hao ni baadhi ya tunaofahamu, lakini wapo wengi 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 sana. Lakini nitafundisha somo hilo kuhusiana na malaika. Malaika ni wengi kweli kweli, na malaika wote wana kazi wanazozifanya, usimamizi wa kazi. Basi tuendelee kwenye mada au tuende kwenye somo moja kwa moja. Mbele yetu hapa, ndugu mtazamaji, utaona jina ambalo limeandika Ezamu Jalali. Ezamu Jalali ni jina la uwezo mkubwa sana. Ina maana nikisema ni jina lenye nguvu sana, lakini jina hili lina siri kubwa sana. Ni jina lenye uwezo, lakini ni jina la Mwenyezi Mungu, lakini ni jina ambalo linatumika katika masuala mengi mengi sana. Unaona, yote anayeandika jina hili mara 11 na kufunga katika karatasi nyeupe, na pia akaongeza na mimu akaandika mara 9. Mimu ukiingia katika alfabeti za Kiarabu hata kwenye simu yako ukauliza mimu au ukataka ujue majina, basi utaona mimu inaandikwa namna gani. Basi utaandika mimu mara 9 pia, haswa kama una huzuni, unanungunika, mume wako anakusumbua, mama yako hamuelewani kwenye familia, mpenzi wako, nani yako, basi unataka maelewano yao mazuri, upendwe, basi chukua jina hilo nililolitaja, hilo unaloliona hapo, na mimi uandike mara 9, jina la mtu ambaye unataka akupende. Utasoma Izamu Jalali mara 111, kisha aende kuzika kwenye kaburi. Mtu huyo atakupenda kwa upendo mkubwa na atakuwa wako kila wakati. Yaani mtu huyo atakupenda kweli kweli. Kama alikuwa akupendi, ukiandika ukatia katika kachupa kako, nenda kafukia maeneo ya makaburini ukiwa umeinuia unapotaka. Sasa uanze kuona matokeo utakavyoanza kupendwa na mtu mpaka utafurahi. Na pia unaweza ukalisoma jina hili mara 111 baada ya kila sala. Usali sala yako ukamaliza, lisome mara 111, utakuwa na uwezo mkubwa sana katika biashara yako. Unasoma alafu unanuia katika biashara yako, utapata wateja kweli kweli. Na pia ni kinga dhidi ya maadui, maana wachawi, wezi, mtu huyo utapata. Pia ukisoma jina hili mara 111 kila wakati, huwezi ukapata umaskini kamwe. Yaani huwezi ukawa maskini. Pia unayetaka kuchukua mtu kutoka mahali, yani unataka kumhamisha mtu atoke mahali unapotaka wewe, yani huyo mtu umhamishe atoke kabisa hapo, anakusumbua kazini, anakusumbua nyumbani kwako, unataka huyu mtu tumhamishe sasa. Kama kweli analeta shida, unataka umhamishe kwa nia nzuri, basi unachotakiwa kufanya wewe, utachukua mchanga kutoka mahali anapokaa yeye. Yani unachukua mchanga wake pale, unachukua kama ni kwa nje kwake wapi, unakuwa unasoma jina hilo mara 11. Ukishasoma ule mchanga, unaushika katika mkono wako unausomea. Alafu unaurusha kule mwelekeo wa upepo. Yani ukiona upepo kama unatokea kushoto Au unatokea magharibi, kaskazini au kusini. Unakuwa unasomea alafu unarusha kwenye ule upepo unapovuma kutoka au unapokuwa upepo unatokea. Sasa ndani ya siku 11 unafanya hivyo, mtu huyo ataondoka haraka sana kwa kutumia jina hili. Au ni maajabu sana. Haya ni majina hatari sana, na majina haya yanatakiwa uyasome ukiwa msafi wa mwili wako, nguo zako safi, alafu uone maajabu yake, ndugu yangu na mtazamaji na msikilizaji, mambo nawaletea mambo mazuri sana. Pia jina hili unaloiona hapa hapo, hizo herufi unazoziona kama sita, hiyo hizo unazoziona, ukiandika herufi hii, sikiliza mambo yake na maajabu yake vizuri. Inatakiwa uziandike mara 60. Yaani uziandike unapotaka kwenda juu, kuja chini, unapotaka, lakini zifike ngapi? 60. Sasa sikiliza mambo yake. Namba hizi unazoziona zinalinda nyumba kutokana na wizi, wachawi na jini, yani majini na mapepo mabaya. Hayawezi yakaingia katika ndani ya nyumba yako, awe mchawi awe mwizi awe nani. Hii ni kiboko yao. Sasa sikiliza, andika aya hii sawa sawa mara 60 kwenye karatasi nyeupe, kisha katafute mchanga kutoka kaburi mpya, yani katika kaburi ambalo ni mpya ambalo halijazeeka. Nenda kachukue mchanga, lakini ukienda kuchukua ule mchanga, omba kwanza ile kaburi, sema jamani, nimekuja hapa, naomba nichukue mchanga wenu kwa ajili ya matumizi yangu ya kinga, kwa ajili ya kunisaidia. Basi beba, usichukue bila kuomba, kauombe alafu chukua mpya. Akaongeze mchanga kwenye karatasi hii. Sasa ukishachukua mchanga, ongeza katika karatasi hii, alafu kaufunge katika hii karatasi vizuri ndani ya nyumba. Hakuna mwizi yoyote au mchawi yoyote atakayeingia ndani ya nyumba, atabaki hapo hapo, wala hawezi kusonga mbele. Ukishafanya hivyo, basi nakwambia hakuna mwizi. Ukaufunga vizuri, ukaweka kwenye chupa au ukaweka kwenye kitu fulani unachoona kinakufaa, basi funga katika nyumba yako, hakuna mwizi. Na huyu atakaye kuja kuiba utamkuta hapo amebung'aa, amekuwa kama mwenda wazimu au kachanganyikiwa ishara. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Endelea kunifuatilia masomo yangu. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Unaweza ukanipata katika namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255745382890 au 0657861428. Hizo ni namba zangu za simu. Pia unaweza ukanipata kwa WhatsApp au kwa Imo. Ukiwa na shida, tatizo lolote, fika ofisini kwetu jijini Mwanza, maeneo ya National, ndiko nakopatikana, ndiko nakoishi. Pia unaweza ukanipata katika ofisi yetu nyingine maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana, na pia tuna ofisi maeneo ya Nakuru Stage, unaweza ukapata ofisi yetu. Ukihitaji huduma yoyote, tatizo lolote, basi fanya mawasiliano kwa msaada zaidi, na Mungu atakubariki ishara. Endeleeni kujifunza masomo haya na endeleeni kusubscribe hapo maandishi mekundu. Shukrani.